Yes bana, mambo vipi inakuaje? Karibu tena kwenye Recap na Mando. Mimi naitwa Mando Pablo Escobar, nyuma kamera ni mwanangu anaitwa Samiri. Leo ni siku ya Ijumaa nzuri kabisa, tunakutana kwa ajili ya kupiga stori zetu za kiburudani. Tumeona msanii wa Bongo Flava na CEO wa lebo ya The African Princess NANDY amezindua tamasha lake la NANDY Festival. Kiukweli hichi anachofanya NANDY sio kitu rahisi. Matamasha kama haya yanawapa fursa sana wasanii. Yanawapa fursa sana wasanii kwanza kukutana na mashabiki zao, lakini pia kujua psychology, watu wanataka mziki gani. Hiyo nahisi wasanii wao wanajua. Kuna baadhi ya nyimbo ukizipiga kwenye show mashabiki wanaruka, wanafurahi. Kwa hiyo hivi ninamsaidia msanii kutambua ni nyimbo gani ambazo mashabiki wanapenda nyimbo zako. Unaelewa? Unajua mimi ngoja niwaambieni kitu kimoja, kitu ambacho watu hawajui. Ni wasanii wachache sana Tanzania wana uwezo wa kupata show hapa Tanzania. Acha show za nje, hapa Tanzania. Lakini ni mikoa mingapi inafikiwa na show Tanzania? A list ya wasanii Tanzania hawazunguki kila mkoa. Ni sehemu chache sana ambazo pia zinafikiwa na matamasha. Kwa matamasha yakiwa wengi, kwanza watu wanapata burudani. Unajua wasanii wanafahamika zaidi sana mikoani. Mashabiki wanafuatilia sana muziki wa wasanii mikoani, kwa sababu mikoani ndio kuna watu wengi kuliko Dar es Salaam. So ukiangalia average idadi ya watu ambao wapo Dar es Salaam milioni 7, sio milioni 6, katika watu milioni 60 unapata kwamba milioni 50 na kitu wote wako mikoani. So ukija kuangalia hapo unapata hesabu kwamba watu wengi wanaofuatilia muziki wako mikoani, sio Dar es Salaam. Asilimia kubwa ni mikoani. Tuseme labda watu wengi hawatumii smartphone, labda hawana access ya kuingia kwenye internet, hawana access ya kuangalia video za nyimbo. Kutoka watu 53,000 unahisi watu hata tufanye hata watu milioni 30 au milioni 20 ndio wana access ya kuingia kwenye YouTube. So ukija kuangalia mikoani ndio kuna watu wengi na ndio kuna wauzaji wakubwa wa biashara za muziki. Mimi nakwambia biashara ya muziki kubwa inafanyika mikoani. Mikoani mpaka leo wana utaratibu wa kubani CD na flash. Kwa mimi kikweli nikiona tamasha kama hili linazinduliwa, kiukweli kuna namna mimi huwaga nafarijika sana, kwa sababu naamini mashabiki wanaenda kukutana na wasanii wao. Wasanii wanaishi na watu mitaani, wale watu hawana time. Lakini msanii kama huyu akienda mkoani, love anayoipata unaweza kalia. Unaelewa? Kwa maana yake ni kwamba wasanii wanapendwa zaidi mikoani. Wasanii light, mngekuwa mnajua kwamba mapenzi yenu yapo zaidi mikoani, mngekuwa mnatengeneza show nyingi sana. Ni mara chache mno kasikia msanii kaandaa show au kaitwa kwenye show mkoani. Wanaenda kwenye show za matamasha. Kwa matamasha yakiongezeka, tafasiri yake ni kwamba wasanii wanatengeneza pesa, lakini sasa wasanii wanakutana na wasanii wao. Hongera sana NANDY kwa kuleta tamasha ambalo mimi na uhakika kabisa wasanii watakuwa wanapata angalau chochote. Matamasha yamepungua sana ndani ya nchi. Kingine, mimi kitu ambacho namlaumu NANDY leo. NANDY ni msanii mkubwa sana. NANDY ni msanii mkubwa mno. Lakini sijui kama NANDY anaona hiki. Wewe ni msanii mkubwa ambao wasichana wengi wameanza kuimba kwa kukutazama wewe. Lakini niamini mimi NANDY, still bado tuna vitu vingi sana vya kufanya. Lakini ukija kuangalia kwa NANDY in terms of everything, NANDY kuna namna. Kuna namna NANDY sio kuridhika. Ushatengeneza pesa nyingi, umesharidhika mama. Zamani NANDY ulikuwa unamuona mara anafanya show Nigeria, mara NANDY yuko One Music Festival ilikuwa inafanyika kwa yule Warabuni su wapi, mara NANDY su kaenda huku yuko na collab na msanii fulani na Koffi Olomide, mara NANDY yuko na Joy Boy, mara NANDY yuko na, lakini nao NANDY hata kama akifanya collab kabisa unaona collab da ndo wimbo ambao na I think umekuja kumrudisha NANDY kwenye ramani baada ya muda mrefu. Mimi niamini hiki. Da imekuja kurudisha NANDY kwenye peak ya juu, ya hali ya juu. Lakini nini kinafuata baada ya da? So NANDY, kwa upande mwingine mimi nakupongeza kwa kweli kwa kuanzisha, kwa kulirudisha tamasha lako la NANDY Festival. Lakini kwa wakati mwingine NANDY lazima ukaze buti. Lazima kweli ukaze buti kwenye muziki. Sisi tunakutegemea kiukweli kwa sababu ni msanii ambaye umefika level ya kuwa na uwezo wa kuwekeza unavyotaka. Unajua shida wasanii wengi huwa tunawalaumu sana, lakini power ya uwekezaji hawana. NANDY amefika kwenye level ya kuwa na power kwenye kuwekeza kimuziki. Power anayo, ana pesa. Ana uwezo wa kufanya chochote kwenye muziki, kuwekeza vyovyote anavyotaka. Ile power anayo. Sasa wasanii wengi hawana. Ukimwona msanii ameshakuwa na power ya kuwekeza kwenye muziki, halafu hataki kutilia mkazo, maana yake ni kwamba kuna nafsi ameridhika.
Ameona mimi nishamaliza. Wakati sisi tunasema sasa hivi muziki wetu ili ufanye vizuri lazima utoboe mipaka nje. Lazima nje tukuone. NANDY ulishaenda, ulishaanza kwenda kabisa. So ukiona mtu kashakuwa na uwezo wa uwekezaji, halafu tena yani kwenye kuwekeza tena ameanza kupunguza nguvu na wakati uwezo ashaupata, tayari tunaanza kupata walakini kama wadau. Tunaona mbona NANDY kama karidhika? Kwa nini NANDY uridhike mapema? Safari bado ndefu. Huu muziki wetu unahitaji watu kama kina NANDY ambao wana uwezo wa kuinvest kwenye muziki. Unawahitaji wao. Hiyo hakuna doubt. Muziki unawahitaji watu kama kina NANDY. Sasa muziki kama unahitaji watu kama kina NANDY na kina NANDY wenyewe wanaridhika, unapata picha gani? Yaani ndio maana wasanii watatulalamikia, mashabiki watalalamikia. Lazima msanii mwingine tukimuona hivyo tuanze kujiuliza maswali. Kwa nini huyu karidhika mapema? Kwa nini? International, kwa nini umeridhika mapema? So kiukweli mimi nampongeza NANDY kwa kurudisha tamasha la NANDY Festival, lakini katika pointi nyingine NANDY lazima tukushtue, tukukumbushe. Wewe una fan base kubwa, wewe una mashabiki wengi, wewe una power, wewe sasa hivi una pesa, una uwezo wa kuinvest unavyotaka, una uwezo wa kupata collab unayoitaka. Una uwezo wa kupata collab unayoitaka. Why umeridhika mama? Why? Mbona mimi naona bado mapema sana umeridhika? Hata collab na USHER Raymond maana umetudanganya. Au bado muda? So vitu vingine yani lazima ujiulize maswali. Why? Bado muda haijatoka. Mbona da yenyewe kama nguvu ishaanza kupotea? Utarudisha lini? Utakuja kuitoa lini remix na USHER Raymond? Lini? Na ulisema wewe USHER Raymond kakuomba. Yeye ndo kaomba aweke verse kwenye da. Si ndio ulisema wewe? Wewe hukuomba, yeye ndo kaomba aweke verse kwenye da. Kwa post yako leo iweka. Je, hiyo remix ipo? Iko wapi? Mbona haitoki? Muda bado? Kama unaona muda bado, je, uko sawa na biashara ya muziki inavyotaka? Hapana. Sisi ni kukukumbusha tu. Hatuwezi kuja kukushikia rungu, hatuwezi kuja kukushikia fimbo tukulazimishe. Sisi kukukumbusha tu bwana. Tunakukumbusha NANDY, muda ndo huu. Huu ndio muda wako. Yaani muda wako wewe ni huu hapa, utumie. Utajifeel vipi ukija kuambia wewe ndo king wa bongo, wa queen wa Bongo Flava? Vipi utajifeel ukitajwa wewe ndo queen wa Bongo Flava? Yes, ni sifa. Sifa leo tunataja kina Lady Jaydee leo ma queen wa Bongo Flava. Wale ndio mamalikia wa hii Bongo Flava. Lakini hatuna msanii ambaye tena akaja kutake hiyo nafasi. Tunamtaja mtu kama Ray Siege, Lady Jaydee, ma queen. Hao ndio mamafia wa hii Bongo Flava kwa upande wa wanawake. Hakuna msanii mwingine, at least Vanessa. At least Vanessa alishaanza kuja. Alikuwa anakuja kuchukua hiyo nafasi. Lakini hao waliobaki wengine nothing. Mimi nawaambieni ukweli, hakuna sifa ya msanii yoyote kuitwa queen wa Bongo Flava. Kwa vigezo vipi? Kafanya nini? Kafanya nini mpaka aitwe queen wa Bongo Flava? Tuzo zipi anazo? Mafanikio yapi anayo ya kimuziki? Hakuna. So hiyo unaipataje hiyo nafasi ya kuitwa queen wa Bongo Flava? Lazima ufanye vitu vikubwa kweli. NANDY, yani kama unataka hiyo nafasi lazima ufanye vitu vikubwa kweli. Sasa hivi sifa huna ya kuitwa hata queen wa Bongo Flava, unaridhika vipi? Yaani wewe sio malkia wa Bongo Flava, how comes unaridhika? Kwa mafanikio yapi? Kwa tuzo zipi? Kwa nini ambacho umekifanyia Bongo Flava? Bado. Bado kuwa legend wa muziki NANDY, bado. Huwezi kuwa legend kwa sababu bado hakuna ulichofanya. Hakuna msanii sasa hivi kwa hiki kizazi ambaye ana sifa ya kuwa malkia wa Bongo Flava. Kwa sifa zipi? Wamefanya nini? Wamefanya nini kwenye hii game? Wasanii, kuwa na ule uchungu kwamba mimi niwe malkia wa huu muziki wa Bongo Flava. Kuwa na huo uchungu kimafanikio, mimi niwe ndo malkia wa hii game.